Lile jinamizi la kukosa sana mabao, jinamizi la kutotumia nafasi wanazozitengeneza wenyewe, ndilo ambalo naweza kusema kwa kiasi kikubwa limechangia Simba leo hii kushikiliwa kwa sare na wenyeji Ihefu katika mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo kwa Simba ilikuwa ni mechi ya 20. Ni mechi iliyomalizika kwa sare ya bao 1-1. Wenyeji Ihefu kwenye uwanja wa CCM Liti pale mkoani Singida wakiwa chini ya kocha Mecky Maxime, leo hii hawakuwa na mambo mengi. Walianza kikosi chao kwa mfumo wa golikipa, halafu kukawa na walinzi wanne, viungo wanne na washambuliaji wawili. Wakati Simba wao walianza na mfumo wa baada ya golikipa kukawa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara. Huu ukiwa ni mpangilio wa kocha Abdelhak Benchikha katika mechi hii. Lakini mwisho wa siku wakashikiliwa kwa sare hiyo ya bao 1-1. Kwenye kikosi chake mwalimu Maxime leo hii alianza na kikosi imara sana cha Ihefu ambacho hivi karibuni kimejiimarisha zaidi kwa kuwa na nyota wa ziada, nyota waliowapata kutoka katika klabu ya Singida Fountain Gate na wengine waliowasajili kutoka maeneo mengine mbalimbali. Golikipa leo hii ameanza Khomein Abubakar. Namba 2 ni mchezaji kutoka kule katika Jamhuri ya Kongo. Huyu namaanisha ni Faria Ondongo. Sio Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, la hasha, nazungumzia Jamhuri ya Kongo almaarufu kama Congo Brazzaville. Halafu beki wa kushoto leo hii alikuwa ni Kitso Benson Mangolo, mchezaji wa kimataifa kutoka Botswana, walimsajili kutoka katika klabu ya mwanzoni wakati wa dirisha dogo kutoka katika klabu ya Jwaneng Galaxy ya kule kwao nchini Botswana. Lakini katikati kulikuwepo na Mukrim Abdallah, mchezaji kutoka visiwani Zanzibar, bonge la beki, beki wa kati, beki wa kisasa, beki mzuri mwenye kipaji chake. Lakini pia hakuwa peke yake. Mukrim leo hii, Mukrim Abdallah alikuwa pamoja na mchezaji wa kimataifa kutoka kule nchini Nigeria, Benjamin Tanim. Halafu katika viungo wanne katikati kulikuwa na Mnigeria Morris Uguchukuchuku pamoja na Mtanzania Kelvin Nashon. Upande wa kulia alikuwepo mchezaji mwingine wa kimataifa kutoka katika taifa la Congo, Congo Brazzaville. Hapa nazungumzia Ernest Malonga. Halafu kushoto alikuwepo mchezaji wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huyu sio mwingine isipokuwa ni Lobota Emmanuel. Wakati washambuliaji vinara leo hii wawili walikuwa ni wa Kenya, Duke Abuya pamoja na Elvis Rupia, mchezaji aliyeweka rekodi msimu uliopita katika ligi kuu ya Kenya kwa kupachika mabao 27 na kuwa ndio mabao mengi kuwahi kufungwa katika ligi kuu ya Kenya. Lakini kwa upande wa Simba leo hii golikipa alikuwa Ali Salim, beki mbili kama kawaida alikuwepo Baba Esther Shomari Kapombe, kushoto Mohamed Hussein Shabalala, mabeki wa kati alikuwa Enoch Inonga Baka pamoja na Shemalon Fondo. Wakati viungo wawili ukabaji kulikuwa na Kanuti pamoja na Fabrice Luamba Ngoma. Wakati viungo watatu ushambuliaji kama kawaida alianza Clatous Chota Chama, Saido Ntibazonkiza pamoja na Kibu Dennis Prosper, huku mshambuliaji kinara akianza mshambuliaji wa kimataifa kutoka kule nchini Ivory Coast ambaye Simba walimsajili kutoka Zambia. Huyu si mwingine ni huyu Fredi Michael Kubla. Katika kucheza kwao hawa viungo wa ushambuliaji wa Simba, Clatous Chota Chama, Saido Ntibazonkiza, Kibu Dennis Prosper na hasa Clatous Chota Chama na Saido Ntibazonkiza walikuwa kama kawaida wakibadilishana nafasi mara kwa mara wakati wakishambulia. Nini kilichotokea katika kucheza kwao kipindi cha kwanza? Mecky Maxime hakutaka kucheza kinyonge wala hakutaka kufanya kile kuiheshimu Simba, kwa maana ni timu kubwa, timu namba 5 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, timu iliyotoka kushiriki hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini katika mechi ya leo hii Mecky Maxime kipindi cha kwanza alifungua busta zake, ndio alikuwa akitafutana na Simba, wanapishana end to end mpaka mapumziko. Ushahidi juu ya kupishana kwao ulikuwa ni kwamba Simba walimiliki mpira asilimia 53, wakati Ihefu wakiwa nyumbani walimiliki asilimia 47. Unaweza kuona kana kwamba kama walitaka kufanana fulani hivi, lakini pia walikuwa Simba wamepiga mashuti sita, katika hayo mawili yamelenga lango, wakati Ihefu nao walikuwa wamepiga mashuti 6, mawili yamelenga lango. Kwa hiyo wote walikuwa wakifanana katika jitihada za kupiga mashuti.
Yes, kuonyesha ni namna gani walikuwa wakitafutana zamu kwa zamu. Simba wakifanya mashambulizi yao mara kadhaa kupitia kwa Fred Michael Koublan ambaye katika kipindi hiki cha kwanza hakika alikosa nafasi kadhaa za wazi na kuonyesha ni kwa namna gani wamekuwa wakitengeneza nafasi lakini hawazitumii. Haya mashuti yanaonekana ni sita, mawili yamelenga lango, lakini yapo mengine ambayo ilionekana kana kwamba yalistahili kwa mabao, yakihusisha Fred Michael Koublan 1v1 na golikipa Khomeini Abubakar kama mawili, lakini kuna nafasi nyingine pia ambazo pengine angetulia angeweza kuiwezesha Simba kutangulia kwa bao katika kipindi cha kwanza. Lakini mpaka mapumziko hayo Ihefu alikuwa tayari wanaongoza kwa bao 1-0, bao lililofungwa na Duke Abuya. Namna gani ilikuwa? Ni kwamba mpira uliotoka kwa beki wa kushoto Benson Kitso Mangolo kwenda kwa Elvis Rupia aliyekuwa amekuja upande huu wa kushoto kupokea mpira huo, na kisha akaupiga moja kwa moja kwa Mkenya mwenzake Duke Abuya ambaye alikuwa peke yake. Mabeki wa Simba Enoch Inonga Baka, Shemalon Fondo walikuwa hawapo karibu, na hivyo kumlazimu golikipa Ali Salim kujaribu kutoka kuja kucheza mpira, lakini akaukosa. Matokeo yake Duke Abuya akautuliza, akapiga chenga na kufunga bao kwa urahisi kabisa, tunaweza kusema kutokana na namna alivyoweza kukimbia nyuma mabeki wa Simba kusubiria pasi hiyo kutoka kwa Elvis Rupia. Matokeo yake hiyo ilikuwa ni dakika 41. Kama unakumbuka vizuri ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, najua unajua na uliona hapa, nimejaribu tu kukumbushia. Lakini mpaka mapumziko bao hilo moja ndilo lilowafanya Ihefu aendelee kuwa mbele. Lakini mpaka mapumziko Ihefu akiwa bao 1-0 wanaongoza, lakini mashuti na umiliki wa mpira na jitihada kwa kila timu ndivyo kama ambavyo nilitoka kueleza awali. Mashuti 6 kila moja, mawili kila moja ya kulenga lango, lakini moja la Ihefu likiwafanya wawe mbele kwa bao moja. Lakini wakati huo huo tukikumbuka kipindi hicho cha kwanza Simba walipoteza nafasi kadhaa zikiwamo za mwanzoni mwa ndani ya dakika 10-11, wakati Fred Michael Koublan alipokosa bao la wazi katika dakika ya pili, dakika ya 5, lakini dakika ya 11 Fabrice Luamba Ngoma alipiga mpira mzuri ambao hata hivyo uligonga nguzo na kurejea uwanjani. Kipindi cha pili Simba wakacharuka zaidi. Nini kilichotokea? Ni kwamba katika kipindi hicho cha pili Simba waliokuwa wamekuja kwa kasi zaidi kutaka kujaribu kusawazisha bao wakakutana na Ihefu ambayo shambulia yake sasa ilikuwa ni ya kuvizia, sio kama ilivyokuwa kipindi cha kwanza walipokuwa wakipishana na Simba. Bila shaka ni mipango ya mwalimu Mecky Maxime, aliona kana kwamba ni vyema kulinda ushindi wake, kuwaacha Simba wamiliki zaidi mpira katika kipindi cha pili, na matokeo yake Simba wakawakimiliki zaidi. Kufika dakika ya 71 Ihefu kitendo chao cha kuruhusu Simba washambulie zaidi, wao wakizuia wakiwa wengi, kikawaletea madhara, kwa sababu beki wao Mukrim Abdallah akafanya madhambi ndani ya eneo la 18, kukatokea pigo huru ndani ya 18 ambalo ni penati ambayo ilipigwa vyema na Clatous Chota Chama na kuiandikia Simba bao la kusawazisha katika dakika ya 72 kuelekea dakika 73. Mpaka mwisho wa mchezo matokeo yakabaki kwa hiyo Ihefu 1 Simba 1. Yes, Ihefu wenyeji 1 Simba 1. Lakini ni katika kipindi ambacho Simba waliendelea kutengeneza nafasi nyingi nyingi za kufunga, lakini hawakuzitumia vizuri. Ni kwa sababu gani? Kama utagundua vizuri ni kwamba katika kipindi cha kwanza kila timu ilipiga mashuti 6 kama nilivyotoka kueleza awali, na kila timu ilipiga mashuti mawili ya kulenga lango. Lakini katika kipindi cha pili Simba, kwa sababu Ihefu walianza kurejea nyuma mara kwa mara, kuzuia kwa mfumo ule tunasema low block, kuzuia kutokea chini, ikiwa ni jitihada za kutaka kulinda ule ushindi wao bao moja. Matokeo yake kwa ujumla kipindi cha pili mpaka mechi inamalizika, Simba akawa Ihefu akawa wamepiga mashuti 7 huku mawili yakiwa yamelenga lango. Hapa manake ni nini? Waliongeza shuti moja tu katika kipindi cha pili. Kipindi chote cha pili dakika 45 Ihefu alipiga shuti moja tu lililotoka nje, na ndio maana mashuti kutoka mashuti 6 mawili ya kulenga lango yakawa mashuti 7 mawili ya kulenga lango, dakika zote 45 kipindi cha pili. Lakini Simba kipindi cha pili wakaongeza idadi ya mashuti kutoka mashuti 6 wakapiga mashuti jumla yakafika 17, huku ya kulenga lango yakiwa 5. Kwa hiyo unaweza ukaona tofauti ni kwamba kipindi cha pili Simba waliongeza mashuti 11 kama majaribio ya kutaka Kwenda kufunga, wakati Ihefu wakipiga shuti moja. Kwa lugha nyingine, dakika 45 za kipindi cha pili zilishuhudia Ihefu akifanya jaribio moja dhidi ya majaribio 11 ya Simba. Ihefu akiwa hawana shuti lolote la kulenga lango kutokana na hilo shuti moja lililopiga, ilhali Simba mashuti yao 11 kipindi cha pili yalihusisha mashuti matatu yaliyolenga lango. Hata hivyo, mwisho wa mchezo matokeo yakawa hii 1-1. Kwa nini? Ni kwa sababu Simba licha ya kujitengenezea nafasi kadhaa, lakini hawakuweza kubadilisha nafasi hizo kuwa mabao kutokana na sababu mbili. Moja, ukuta imara wa Ihefu uliokuwa ukiongozwa na kina Mukrim Abdallah pamoja na Nigeria Benjamin Tanim akishirikiana na mabeki wao wa pembeni akiwamo Benson Kitso Mangolo, lakini pia pamoja na Faria Ondongo yule kutoka Congo Brazzaville, wakishirikiana na kipa wao Khomein alikuwa kwenye kiwango bora sana leo hii, walichangia sana kuibania Simba. Lakini jambo la pili ni Simba wenyewe wakiendelea kusumbuliwa na tatizo hili la umaliziaji wa nafasi wanazozitengeneza. Ndiyo, kwa sababu katika baadhi ya nafasi hizi zilionekana kana kwamba kwa kiwango chao, kwa ubora wao, basi walipaswa kuzitumia, lakini haikuwa hivyo. Hata pale mwalimu Abdelhak Benchikha alipofanya mabadiliko kadhaa, ikiwamo kuelekea mwishoni mwa mechi kuingia kwa Mzamiru Yassin akimtoa Kapombe, lakini pia kufanya mabadiliko ya kumtoa Clatous Chota Chama. Mashuti waliendelea kuongeza Simba, lakini utulivu kuelekea kwenye mashambulizi kuelekea lango la Ihefu yalipungua kwa kiasi kikubwa, na ndio maana hata mechi ilipomalizika na kuwa matokeo ya sare ya 1-1, kocha Mecky Maxime akizungumza na Azam Media mara baada ya mchezo alisema wazi kwamba miongoni mwa nafuu walioipata ni pale mwalimu Abdelhak Benchikha alipomtoa Clatous Chota Chama, kwa sababu alikuwa akiwaletea matatizo makubwa wakati Simba ikishambulia, na hususan katika eneo hili la kutoka kushoto kuingia ndani ambako Chama ndio mara kwa mara alikuwa akitokea na kuwasababishia madhara makubwa. Hivyo alipotoka Chama iliwapa unafuu katika kuzuia na kujaribu kushambulia kwa kushtukiza kama walivyofanya. Mwisho wa siku mwalimu Maxime akapata pointi moja ambayo bila shaka ilimtosha sana kulinganisha na Simba ambayo pointi hiyo moja imefanya wapoteze pointi mbili na hivyo kuwapunguzia kasi katika jitihada za kutaka kuwakamata walio vileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, watani zao wa jadi Yanga. Simba 1, wenyeji Ihefu bao 1. Sasa nini kilichotokea? Kasoro hii ya kutotumia nafasi ni mwendelezo tu wa kile ambacho hivi karibuni Simba ameshuhudiwa katika mechi ya kombe la shirikisho la benki ya CRDB. Walitolewa kwa matuta na Mashujaa. Miongoni mwa sababu zilikuwa ni kwa wao kutotumia nafasi kadhaa walizozitengeneza. Kwa mfano, kipindi cha pili katika mechi dhidi ya Mashujaa kwenye uwanja wa Lake Tanganyika, nakumbushia tu ndugu mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, Simba walipoteza nafasi za kufunga. Dakika ya 51 walifunga good, bao lilifungwa na Fred Michael Koublan. Lakini dakika ya 62 walipoteza nafasi, dakika ya 72, dakika ya 73, dakika ya 77, dakika ya 87. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ni miongoni mwa nafasi nzuri za kufunga Simba alizipata dhidi ya Mashujaa katika mechi ambayo ilikuja kuamuliwa kwa matuta baada ya kumalizika kwa sare ya 1-1. Katika mechi ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo finali dhidi ya Al Ahly, mechi zote mbili kwa Mkapa na kule kwenye uwanja wa kimataifa wa Cairo, Simba kwa ujumla ilipiga mashuti 30. Kati ya hayo mashuti 4 yalikuwa blocked, mashuti 4, lakini katika mashuti 26 Simba ilipigia Al Ahly katika mashuti 26 baada ya 4 kuwa blocked, mashuti 9 yalilenga lango. Lakini matokeo ya mechi zote mbili kwa pamoja, kwa Mkapa Simba alikufa 1-0, kule Misri walifungwa 2-0, jumla wakafungwa mabao 3-0 na Ahly. Ahly ambayo katika mechi zote mbili kwa ujumla ilipiga mashuti 12, matano yakilenga lango, matatu yakiwa mabao. Simba wakipiga mashuti 30, 9 yakilenga lango, hawana bao. Ni ushahidi kwamba Simba wanaendelea kusumbuliwa na hili zimwi, hili jinamizi la kutoweka mipira wavuni kwa washambuliaji wao na wachezaji wao wengine pindi wanapolikaribia lango la wapinzani. Bila shaka mwalimu Abdelhak Benchikha ana kazi ya ziada, kwa sababu inakumbukwa hata katika mechi ya leo wakati Fred Michael Koublan, kuna tukio mojawapo alikosa bao la wazi ambalo uwanjani wengi walitarajia kwamba Simba inaenda kupachika bao kupitia Fred Michael Koublan.
Fred Michael Koublan alipokosa bao hilo, kocha Abdelhak Benchikha alijishika kichwa, akavua kofia, akaibwaga chini kwa huzuni, lakini mwisho wa siku akajirudi yeye mwenyewe akaokota kofia yake, ikiwa ni ishara juu ya namna anavyoumizwa na wachezaji wake wanapofika karibu na lango la wapinzani kushindwa kuweka mpira wavuni. Hata kocha msaidizi, namzungumzia hapa Suleiman Matola, mazungumzo yake na Aidan Mlimila, mwandishi wa Azam Media, baada ya mechi kumalizika, alikiri kwamba walitengeneza nafasi za kutosha, lakini wachezaji wake hususan alimtaja Fred Michael Koublan hawakuwa kwenye siku yao nzuri ya kuweka mipira wavuni, na kwamba kama angezitumia zile nafasi walizozitengeneza pengine mechi isingeisha kwa sare ya 1-1. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake sasa Simba uwezo wao katika Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kucheza mechi 20 na sare walioshikiliwa leo ni kwamba hadi mwisho wa msimu kama watashinda mechi zote zilizosalia, mechi 10 zilizobaki, maana yake uwezo wao itakuwa ni kutimiza pointi 76 tu. Wakati ikumbukwe watani zao wa jadi Yanga wanaongoza ligi, wao wakiwa na pointi 52 hivi sasa, mechi 10 zilizobaki wakishinda zote, uwezo wao utakuwa ni kutimiza pointi 82. Sasa unaweza ukaona hapo ni kwamba Simba wanapaswa kufanya kazi ya ziada kuhakikisha wanaizuia Yanga, wanazuia watani zao wa jadi wasitoe ubingwa msimu huu, bali wao ndio wawe mabingwa na kuwazuia Yanga wasitoe ubingwa kwa mara ya tatu mfululizo. Kivipi? Ni kwamba washinde mechi zao zote zilizobaki, ikiwemo mechi dhidi ya Yanga tutakayocheza tarehe 20 mwezi huu, lakini wakati huo huo wakiombea Yanga iteleze, wakiombea Azam iteleze, ili wao waweze kutoa ubingwa. Hilo katika mpira wa miguu linawezekana, lakini ni dhahiri sio kazi nyepesi, na hasa kwa kuzingatia Simba wanatengeneza nafasi nyingi za kufunga, lakini kuzitumia imekuwa mtihani. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.